Nimesikia watu wakitaja macho. Amen. Twende kitabu cha Mwanzo 29 kuanzia 15. Amen. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Naleta neno hili mbele zako pamoja na kondoo zako uliowaleta katika kanisa lako. Baba, ni wakati mwingine sasa wa kwenda kusikia neno lako kwa ajili ya mafunzo ya watoto wako uliowaleta mahali hapa. Kwa maana Baba yangu, tunataka kutembea kwa kauli yako, tunataka kutembea kwa amri zako Baba, kwa vile ambavyo Musa alivyopewa zile amri akamwambia, nenda mkawaambie wana wa Israeli haya, watakapoenda kuyatimiza na kuyatenda, basi yoyote ajaye kwangu na kuomba lolote nitambariki. Bwana wangu, ni wakati huu sasa, naomba Mwokozi wangu Baba, nisinene yaliyo yangu, bali nikanene yaliyo yako. Wacha Mwokozi wangu Baba, kwa maana vile ulisema ya kwamba mtu ataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno linalotoka katika kinywa chako. Baba yangu katubariki, Baba yangu kanene nasi, uanze na sisi, umalize na sisi. Kwa jina lako takatifu ewe Yesu tumeomba na hata kuamini. Tusome Mwanzo 19 kuanzia 15.
Amen. Mwanzo 29 kuanzia 15 nasema, Labani akamwambia Yakobo, kwa sababu wewe ni ndugu yangu, basi je, unitumikie bure? Niambie mshahara wako utakuwa nini? Labani alikuwa na binti wawili, jina la mkubwa ni Lea na jina la mdogo ni Raheli.
Endelea.
Naye Lea macho yake alikuwa dhaifu, lakini Raheli alikuwa mzuri na umbo na mzuri uso.
Endelea.
Yakobo akampenda Raheli akasema, nitakutumikia miaka 7 kwa kumpata Raheli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyo ni nani? Amen. Au mabinti mungewaacha jamani.
Amen.
Au mabinti ambao wamekuwa kuwa. Si unaona? Alitazama macho yake. Kwa hivyo hata wanawake wengine huwa mnatazama kama mna macho ya pilispolimi, wanaume watawakimbia. Unajua kuna macho mengine ukitazama na mtu unajua wazi huyu ananitaka, ni vile tu niongee. Lakini yule mwenzake alikuwa hana hiyo mahesabu kabisa.
Amen.
Eh? Unaona makofi ni ya mtu mmoja. Amen. Yule mwenzake alijileta sana akamtazama Yakobo, hakika nifanyie kazi kwa sababu yangu.
Amen.
Lakini si yule aliyopendwa.
Amen.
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 Si yeye yule aliye.
Amen.
Tunaelewana? Kwa hivyo vile unavyojiweka, amen.
Amen.
Ndio maana huwa kuna ndugu anaitwa Praise. Alisimama akasema kilichoko ndani ya mwili wako ndicho kilichoko hata nje.
Amen. Amen.
Ukiona mtu anajisumbua kwa mavazi, ile roho ya usharati iko ndani yake.
Amen.
Roho ya kujionyesha iko ndani yake.
Amen.
Unajua afadhali uvae mavazi ya kujistiri, yani hakika urembeke kwa kuwa umejistiri vizuri kuliko kujibana.
Amen.
Na ukipata makanisa yanaongea namna kama hiyo, kanisa huwa linawachwa ukiwa utupu. Maana unahusisha vitu visivyopendwa na wanawake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wao wanapenda wakienda kanisani, hata akivaa mgongo wazi, basi anamwambia barikiwa sana, naona umevaa vizuri kuliko yule. Kanisa ya makahaba. Pastor kahaba anaongoza.
Makahaba.
Amen.
Amen.
Lakini kwa kujitunza kwako, vile utakavyojiweka kiheshima, utapata kitu cha
Cha heshima.
hawa watu wa kuona uchi wako, hawa watu wa kuona vile ulivyo, Kitu mwanangu. Amen.
Amen.
Ukiangalia sana wale mabinti waliojiachilia hawaolewi. Asifiwe.
Amen.
Kwa sababu gani? Ni kama kupotezeana muda. Ni kama mnaishi na cheki. Amen. Zile zinaitwa ndoa pretender. Si zile ndoa za wakati wa kina mama. Sasa hizi ndoa nyingi ni pretender. Kwanza anashauriwa na mtu ambaye pia naye hana ndoa. Anamwambiwa ya kwamba wewe unaona mimi na mwanaume naishi vipi? Alafu mtu hapo anakupigia mahesabu sijui nini, unaachiwa shilingi 50. Wewe wako bado unampenda, unaachanishwa naye.
Amen.
Unajua tafadhali mara 10. Ai. Hey, jamani. Mabinti, yaani ukiangalia makanisa mengi wanawake wakienda ni ndoa. Amen.
Amen.
Maana mwanaume ana pembe na yeye ana pembe. Sasa zinagongana kugongana. Visufuria kwa kitanda. Watu wanapigana mpaka na sima. Mwanaume anakuja kumwagiwa mboga. Wewe unaona maji yanachemka, unaona ni mwanamke anakwenda kuoga. Ameona message. Sasa anabandika maji. Akutama amelala kumwagie. Unafikiri nitakuweka ukae kwa ndoa yako na kufukuza? Nenda kule. Unataka kuniua? Marafiki, unaharibiwa ndoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ukiishi kwa ndoa ni kuvumiliana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usikize mwenzako na wewe usikizwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Haleluya.
Amen.
Sasa ndio maana huwa nasema kuliko utongoze, ngoja utongozwe. Amen. Maanake watu naona wanajitongozesha kwa watu. Unaona kama huyo aliyekuwa anamlegezea macho Yakobo. Amen. Anajitongozesha. Tunaona mama pengine ni mama ama kama mamangu ni single mama, lakini mama yaani sijui analegezea macho wazee wangapi. Hata anasema najaribu bahati yangu. Yaani hauamini Mungu. Tena anasema nipate mwanaume kwa kunisogezea Na Biblia inasema Mungu ni wa wote walioachwa, wajane na mayatima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ana alikuwa bwanake alipokufa, Ana aliishi kwa kanisa. Hata hakuwa amezaa. Lakini tena maandiko akaja akaruhusu ya kwamba mume wako akifa, wewe uko huru, unaweza olewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Sawa. Wacha turudi kwa mavazi. Na wale ambao pia, amen. Kuna mahali nataka niwafunze wanawake ama wanaume. Maana hata Yesu pia alitufunza sana. Hawezi kushindana na watu walio mataifa.
Amen.
Kama wewe jicho lako bado haujaokoka, basi utakavyoviona hata kule mbele utaishiwa na nguvu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikiza vile Yesu anasema hapa katika kitabu cha Mathayo. Mathayo 6:23. Inasema nini? Wacha kuwaona kanisani hata ukiwa nje. Huwezi kuwazuia watu wa mataifa. Si ni kweli? Hauwezi kuwazuia.
Mtu asivae. Amen.
Amen.
Maanake sasa hapa tunawazuia wale waliokoka na wale kule nje. Maanake hautajifungia ndani ya nyumba wewe. Si ni kweli?
Amen.
Katika hali yako ya kutafuta, hata wengine wanafanya kazi za hoteli. Si ni kweli? Wanakuja pale wanaume wanatoa pesa nyingi makusudi na ananunua chakula cha shilingi 30. Amen.
Amen.
Anatoa bunga na anajua kabisa mia iko mahali fulani. Vile wanaume waliwezwa kupenda masifa. Si wanaume sijui wao una shida gani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza kuwa unataka kununua kitu kwa shilingi 50, ama pengine uko kwa matatu umekaa na kamrembo hapo. Amen.
Amen.
Sasa kondakta anaitisha fare na pengine ulikuwa umeweka shilingi 50 hapa kabisa, lakini atatafuta pale palipo na pesa nyingi, asitoe mpaka ule binti asione. Kama ni mama naye aseme hapa, Mungu wangu, hapa lini? Unajua kuna wanaume, kuna wanawake hata wengine hata asipotongozwa akionyeshwa pesa ameshajitongoza. Akiona tu huyu mwanaume ana pesa ashajitongoza. Hata kuna wanaume wengine akikukaribisha kwa nyumba akijua hana mistari, anaweka pesa kwa meza, anazitawanyisha tawanyisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani unanaswa, unawekewa mtego. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si ni kweli wanaume? Amen.
Amen.
Yaani wanawake waliwezwa pesa. Sikiza, sikiza. Inasema nini?
Amen. Mathayo 6:23 nasema, lakini jicho lako likiwa bovu, mwili wako wote utakuwa na giza.
Unasikia? Jicho lako kama halipendi kuona, taa ya mwili ni nini? Na jicho lako likiwa bovu, mwili wako wote ni
Ni giza.
kama ukiona mwanamke tayari nguo yako imetoka kwa yule na unaacha huyu mwingine unasema hafai, na mara ya kwanza ulimuona ukasema anafaa, basi wewe mwenyewe ndio mbovu. Ukiona mwanaume huyu unamuona yeye ni mzuri kuliko yule aliyekutongoza mara ya kwanza, wewe mwili wako wote ni mbovu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Unajua kuna watu wanaweza kukaa kwa ndoa. Amen. Akaja akakutana na mtu mwingine akasema huyu naye alikuwa wapi? Amen.
Amen.
Ama kuna ka boyfriend. Amen.
Amen.
Akaachana na kale kwa mchumba wake, maana ameoa na mwingine. Hakika wewe, alafu ameona yule ana pesa. Na huyu aliyehadiana na yeye anamuona kwamba si kitu. Maana jicho limeona na mwili wote ukawa mbovu, ukajisukuma kwako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe kitambo uchungulie huyu binti, eh? Amevaa sijui nini. Kwa nini mbona ulikuwa unaangalia sana? Unajua kuna mapasta wengine hata wakitembea kule. Nilikuwa na pasta mmoja, tulikuwa tunaenda mkutano wapi? Town. Sasa tukatembea, tumefika pale feri. Sasa tunakimbilia feri. Baba nyuma yetu, mbele yetu kuna mwanamke naye anang'ang'ana. Sasa pasta akanigusa, angalia, angalia. Si mimi nawaambia ukweli. Mama watu mwenyewe. Sasa nikaacha kuangalia yule mama, nikamwangalia yule pasta. Mpaka akaniuliza, mbona unaniangalia? Nikamwambia haya, twende. Sasa nikamtime, amen. Yeye ameingia pale kwa ile gate. Nikatime yule askari naye alikuwa anataka kufunga, mimi nikafungua huko nikamwacha aende. Safari yake na yangu hatutaendelea.
Amen.
Sasa tukiwa kwa njia kama unanionyesha kapikti kwenyewe kana hesabu 1 2 3 4 5 6. Na wewe unataka nihesabu na yeye? Eh? Kwa hivyo wacha niwaambie, hii dunia sio mbaya, wanadamu ni wabaya. Mungu hakuumba hii dunia kwa nia mbaya.
Na ndio maana wanadamu walipokuja kwa wabaya wakampenda shetani, akaamua basi Mungu mwenyewe ameleta nuru wapi? Duniani. Watu wakatae giza wakubali, lakini wewe mwenyewe ndio utakubali hiyo giza. Maana utaona kabisa hii kitu ni kibaya, lakini utapata kile kibaya uache kizuri. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na kwa sababu ndio maana Yesu alikuja katika Roho Mtakatifu, ya kwamba sote tuongozwe na Roho, tusiongozwe na huu mwili.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Amen.
Amen.
Mwili wote ni mbovu, endelea.
Amen. Lakini jicho lako likiwa bovu, mwili wako wote utakuwa na giza. Basi ile nuru iliyomo ndani yako ikiwa giza, si giza hilo.
Haya. Na mwenyewe ulikuwa na kanuru. Unaweza kuona mtu kabisa alikuwa anaenda kuworship mpaka anaenda akiongea na lugha. Lipo. Akaona mwanaume akasema akaacha. Kuna watu yani huduma zao zilikuwa zinaonekana, lakini walipoingiza mapenzi, na wacha niwaambie, ukitaka kuanguka katika huduma, weka usharati mbele. Weka usharati mbele. Nakwambia hiyo kitu itakuja kukuchafulia maisha yako. Na ndio maana huwa nasema hawa mapasta wakitaka kuanguka, hata nyinyi waimbaji mkitaka kwa, hata nyinyi waombezi mkitaka kuanguka ni kupenda kwenu. Amen.
Amen.
Kama Mungu anasema nimewapatia amri na nimewapatia mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka,
Amen.
mbona usione hii kitu kaikemea? Hati unakemea baada ya kwamba ushafanya. Sasa unakemea nini? Haya, Yesu alituambiaje? Ati kule kufanya, amen, hata sio dhambi. Dhambi ni nini? Kule kuwaza.
Amen.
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 Kule kuwaza. Kitambo ufanye, si ushawaza na ukakubaliana na akili zako na ukasema wacha ni
Fanye.
hiyo. Ndio kitu ambao najaribu kuambia Wakristo, tuachane na hizi vitu. Baraka zetu ziko nyingi sana. Mungu wetu anatusikia, lakini sisi tunaongozwa na mwili kuliko roho. Na ndio maana tukienda kanisani hatupendi kuhubiriwa zile dhambi, tunapenda tufichwe dhambi. Amen.
Amen.
Ndio tutabiriwe matabiri ya kufaa, ya kukufurahisha, lakini huku nyuma haujajiangalia ukoje. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe angalia Yesu alisemaje? Ya kwamba sio wote wanaosema Bwana Bwana waingie katika. Kwa sababu gani? Matendo. Matendo.
Amen.
Hivi kuna watu wanaenda makanisani wanachukiana mbaya. Wengine wanaenda kanisani wanakulana hapa, bwana mwingine anakuliwa hapa. Wewe unahubiria mipango ya kando kwa roho yake, mwingine anakwambia unafikiri unaweza kutoa. Si alinipenda mwenyewe. Tena na yeye akisema, akiambiwa Bwana Yesu asifiwe, anasema amen. Haya, wacha nirudie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tunapenda kujificha? Wajua kuna wengine nimewaambia katika wokovu uliobaki sahihi ni pretender. Watu wanafanya pretender, mradi tu nimefika kanisani, mradi tu nimeonekana kwamba nimeingia. Ile roho ya kutafuta Mungu haki na kweli haipo. Mradi tu niende kanisani niombewe basi shida zangu ziishe. Mungu wangu. Yesu alikwambia nini? Utafuteni kwanza ufalme wa na mambo mengine yote utafanya nini? Bwana Yesu asifiwe.
Hatuja hapo kwa mavazi. Timotheo wa kwanza 2:9. Amen.
Amen. Timotheo wa kwanza 2 kuanzia 9 inasema, vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri.
Yaani haukukanywa ya kwamba unaweza vaa vizuri, si kwamba uvae magunia. Simama umevaa super smart. Amen.
Amen.
Wajipambe kwa mavazi ya kufanya nini?
Ya kujistiri.
Kuna wengine siku hizi hata hiyo madera. Amen. Makusudi tu. Mtaka anaweza kuja akasimama mlangoni kama pale, akaanza kutafutia kiti pale. Na anajua kote kunaonekana. Amen.
Amen.
Ama dera lishikwe. Mpaka niseme si utanipasua wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa wewe unatafuta nini? Unajua ukitaka kumvalia mume wako ili umfurahishe, amen.
Amen.
Hata ukikaa naye kule ndani chupuchupu, haina shida, huyo ni wako. Amen. Lakini ukiingia kanisani kuwa na heshima.
Amen.
Maana maandiko anasema hata ukikosesha mmoja ufalme wa Mungu unastahili upigwe nini?
Jiwe.
Amen.
Amen.
Nilikwambia ukitaka kuona kanisa linaisha watu, kuwa na yeye mhubiri. Na mimi sitaacha, hebu nibaki na mtu mmoja niendelee mbinguni.
Amen.
Kuliko niondoke na kusanyiko la watu na kuhubiri ufalme wa Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa mtu ambaye anakataa ufalme wa Mungu, ndio maana ukimhubiria haya, roho yake inakosa
Amani.
Sasa hivi kuna watu wanasema hata afadhali nisingekuja. Amen.
Amen.
Tena anasema si mtu fulani yule, si yeye ni mwimbaji, anaimba nyimbo za Injili, na mbona yeye anavaa? Hey, mbona kanisani kwao wanavaa na pasta wao haongei? Unajua ndio pasta amewakula wote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu na nyinyi kondoo mnakuwa ati pasta anakula kondoo zake. Kwani wewe ni mjinga wa vipi? Mbona wewe uliwe? Ndio maana kuna pasta mmoja nilimuona kwa TikTok akisema, sasa si mwenye zizi hula kondoo zake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema anachukua akichinja. Si ni kondoo zake. Ndio ukiangalia ni kweli. Si mwenye kufuga mbuzi akijisikia kula mbuzi anakula. Amen. Haya. Hai. Lakini hii si kondoo ya ile. Hii ni kondoo ya kiroho bwana.
Amen.
Ile ni kondoo ya kimwili na hii ni kondoo ya kiroho.
Amen.
Tafadhali wewe jiheshimu wewe. Nakwambia pasta akikukatia, simama hapa madhabahuni. Useme pastor unatufunza nini wewe? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe unatufunza nini? Amen.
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 Ai. Yaani mnaliwa tu. Ati kondoo, pastor anakula kondoo zake. Na wewe unakubali kuliwa? Kwani ulikuja uliwe hapa? Hapa si ulikuja ubarikiwe?
Amen.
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 Ni kwa sababu mwili umeupatia nguvu. Unaambiwa Wagalatia 5:16 inasema vizuri hapa. Wagalatia 5:16. Hebu sikiza kidogo kuhusu mambo na rohoni. Kuhusu mambo ya mwili na roho. Unaambiwa hivi vitu vilikuwa vikishindana sana. Ndio maana nimesikia topic nyingine Kuna watu wanaingia Facebook lakini anaacha kuangalia vitu vizuri, anaangalia vitu vibaya vibaya. Yaani akiona watu tu wameanza kulegezeana macho, yaani atafuatilizia mpaka mwisho. Na ni kimama. Bwana Yesu asifiwe. Na ndipo pale mwili wake, amen, utaanza kufikiria mambo yasiyostahili.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikiza.
Amen. Wagalatia 5:16 nasema, basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtatimiza kamwe tamaa za mwili.
Maliza.
Kwa sababu mwili hutamani ukishindana na Roho, na Roho hushindana na mwili.
Ehe. Ehe.
Kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayotaka.
Unaona? Hauwezi kufanya yale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu gani? Kwa sababu mwili wako umeutamanisha vitu ambavyo wewe mwenyewe ulikuwa unataka, roho yako ilikuwa haitaki. Unajua saa zingine unaweza fanya kitu ambacho wewe hukitaki.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza fanya vitu ambacho wewe mwenyewe ufanye nini? Haukitaki. Lakini ukashtukizia hizo vitu unavifanya, alafu unabaki kujihukumu, umetimizia mwili. Amen.
Amen.
Niulize swali. Uajiriwe kazi mahali. Amen. Bosi atake kukubali. Pale kazini utaendelea kufanya ile kazi ama utaachana nayo? Sasa kuna watu kama niliwaandika. Watu kama 8 ashawahi kunipigia simu akaniambia, "Baba, niombee hapa mahali nataka kubakwa." Namwambia wache hapo mahali. Anasema sasa nifanye nini? Huyo mtu sana nataka. Sasa nakusaidia wewe. Na unasaidiwa na hao wamama ambao wameona mengi. Maanake hapo mahali utakapokaa mwisho wa mwisho utakuja sikiwa kisu. Na kama na magonjwa yake atakuambukiza. Na wewe atakuwa amekuharibia maisha yako.
Ndio.
Mwili wako ni muhimu kuliko hiyo pesa wewe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata nataka kunipoka. Unafikiri huyo mama akija akijua kama hujamwambia na mama ni bwana mtu. Amen.
Amen.
Kwa sababu ameona ya kwamba amechunguza. Mwanamke aliinuka akaenda chooni. Sasa yule bibi naye alikuwa anamchunguza. Alipoenda chooni hakukaa chooni, akaenda kwa ile room ya yule binti. Na yule binti naye alikuwa afungi na kufuli, afungi na kachabi kule, anawacha. Alafu anaingiliwa kule, unasikia sitaki, sitaki, sitaki. Umeachia mlango nini wazi? Kwani kuna mlango unaofunga ukose chabi? Kwa akili zako tayari umewaza, umejua tu huyu atakuja. Sasa ile sitaki yako unataka. Yule jamaa endelee kung'ang'ana tu akule. Na akishakula mara ya kwanza, kila siku itakuwa ni desturi. Inaendelea hivyo. Mwisho wa mwisho umepokea mimba ama maradhi kwa ndoa ya mtu. Umeharibikiwa. Mwingine hata ni mama. Pastor, bosi wangu alikuwa anataka kunibaka, mama mzima. Nikamuuliza vizuri, na unataka kuendelea kufanya hapo mahali? Hey, bwana. Unajua kuna mambo mengine jamani, mnajaribu pastor sana. Vitu vingine unafikiria tu wewe. Maana kama huyu mtu hajaokoka, sasa ataendelea kukusumbua tu. Wakati mwingine msijaribu Bwana Mungu wenu. Tuliambiwa tujitenge na watu wabaya na tusifungue nira na watu wasioamini. Hey. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jibu nalo. Na Kama kuna mtu atakusisitiza ukae hapo, huyo mtu hakupendi. Huyo mtu awe ni babako awe ni mamako, hakupendi. Anafikiria pesa kuliko maisha yako. Lakini mwenye kukupenda atakwambia toka hapo polepole kabla haujaharibikiwa. Wewe mtoto wako akibakwa, wewe mzazi unasikiaje? Mpaka unatamani umtafune yule mwanamume. Lakini hey. Ujumbe ndio huo. Wewe ambaye ulikuwa unataka kubakwa, ama ushabakwa tayari, ulikuwa unapiga simu tu hakikisha kama nishajua. Wajua wengine wanakupigia simu baada ya mambo yashatendeka. Aliona kanisani nitafika na huyu baba anaweza niona. Sasa wacha nitangulize na maombi ya unafiki. Nikuulize, Yusufu, bibi ya mfalme kama angelala naye, unajua angepewa mamlaka makubwa sana pale nyumbani. Amen. Lakini kwa sababu ya kumheshimu Mungu alifanya nini?
Alikimbia akaacha nguo.
Tena alikimbia, watu wakararua nguo zake, akapelekwa wapi?
Gerezani.
Mpaka yule bwana alipochunguza akaona mke wake ni muongo, akampatia nini? Ufalme. Lakini alikimbia akaacha mavazi. Wewe unaweza kukimbia? Kwanza wanaume ambapo na mwanamke anakwambia yani kitoweo, yani imejileta isare hii. Ndio maana ninasema wewe hiyo mwanaume hapa, ukiona jimama linakuchekea visivyo, ni jibibi la Potifa hilo. Ni lenye kunyakua huduma za watu, lenye kuchukua baraka za watu, si jitu na si mtu mzuri kwako. Huyo ndiye mchawi mkubwa kwako. Unaniambia amen eh? Haya. Tuone jimama tu yani linakosa heshima. Linaweza kufungia jicho mabwana za watu. Ah, ushindwe. Bibi ya Potifa. Wewe ukimwangalia ukimfananisha na nguruwe, wewe nitazame tu wakati ninapokuangalia na macho yake ya huruma. Hiyo makofi yenu hayana nguvu, ina ishara. Tena ananiita nguruwe. Mwenye tabia hizo wewe hufai. Ndio maana yani Yesu nampendea kitu kimoja. Aliona hapa shetani waingie kwa nguruwe. Waachane na jeshi waende kwa nguruwe. Alafu yeye mtu amewekewa hiyo mapepo ya nguruwe anakuja kukutazama, kufananisha na nguruwe. Katika maandiko mfalme mpumbavu ilikuwa ni mmoja tu aliyedanganyika kwa sababu ya mwanamke, tena upumbavu wake, amen, akaamua kukufa na wale watu wote, nywele zikakatwa.
Amen.
Kweli kabisa, ukipeana nguvu wanawake, hata wewe mwanamke ukipeana nguvu wanaume, kwisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwisha. Nataka nikudanganye, hata kama unajua kuna watu wanapenda kujisifu kwa sababu wanapendwa na wanawake. Kuna watu wanapenda kujisifu kwa sababu wanaona ya kwamba hawatoboi. Kumbe wewe ni mpumbavu.
Alikuwa ni mtu ambaye aliambiwa na Mungu, omba lolote utakalo nikupatie. Alipoingilia wanawake, uwepo wa Mungu ulibaki. Amen. Kwa hivyo wanawake ni kiumbe muhimu sana kwa mwanaume, lakini kwa yule aliye wake. Si wengi. Amen. Sio wengi. Amen. Wacha kuna mahali hapa nataka niwasomee ambacho hicho kitabu wa hilo neno la Mungu linanibariki sana. Amen. Hebu somee kitabu cha Mithali 31. Lichukulie kama ni mwanamke, lichukulie kuwa wewe ni mwanamke. Kama ni mwanaume, lichukulie kama wewe mwanamke. Sikiza hiyo maneno.
Amen. Mithali 31 kuanzia
Huwa nikisoma hiyo bwana naogopa sana.
Inasema, maneno ya mfalme Lemueli, mausio aliyofundishwa na mama yake.
Mama yake. Wamama wale wazuri, wenye mafundisho mazuri, sio wenye kupoteza. Wenye kupoteza mtu.
Amen. Ni nini mwanangu?
Sikiza.
Tena ni nini mwana wa tumbo langu? Tena ni nini mwana wa nadhiri zangu?
Kabisa. Kumbe yule mama anapokuzaa huwa ameweka nadhiri ya kwamba huyu mtoto wangu anakuja kunisaidia.
Amen.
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 Alafu
Amen.
kitu cha kwanza ni nini mwanangu? Ni nini mwanangu? Mwana wa tumbo langu, mwana uliye wa nadhiri zangu. Usiwape
wanawake nguvu zako.
Kwa nini? Kwa sababu mwanamke kumpatia nguvu zako atakukosanisha na familia yako, atakutoa kwa uwepo wa Mungu.
Amen.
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 Mimi kuna watu nawaogopa. Ai, Samson jamani. Yaani Samson ananyolewa nywele nilikuwa akiangalia. Yaani anashikwa shikwa anakekerengwa Samson anasema nguvu zangu ziko kwa nywele kwisha. Kuna wengine wanatumwa kwako ni maagenti wewe. Wakuja kumaliza huduma yako. Kuna wengine wanatumwa kwako kuja kukuvunjia ndoa yako. Kuna wengine wanatumwa kwako kuja kuharibu ndoto zako. Leo makofi yamekonda sana. Yamekonda. Muda ambao huwa wanatumika. Anasema huyu pastor leo ni kama ameniharibia mambo yangu. Mwenyewe nilikuwa na mipango. Ndio maana kakofi kanakuja ni kama mbaya, yani kakofi kakujihukumu.
Amen. Usiwape wanawake nguvu zako, wala moyo wako usiwape wale waharibua wafalme.
Basi maana utapenda mpaka moyo usahau. Yaani waja kanisani wafanya kusubiri. Sasa nikusaidie. Wewe unasema hapa na washirika hapa. Namalizwa. Maisha. Wewe hebu jiangalie, wakati ulipookoka ulikuwa huna hiyo mambo. Amen. Wakati ulipomshika Yesu ulikuwa huna hiyo mambo. Alafu sasa hiyo ulipokuwa na hiyo mambo, unajionaje hata ukiomba? Ulizipeleka wapi? Mungu alikuwa umezikapa. Eh? Unasikia vijana? Unasikia wamama? Unasikia wazee? Amen.
Amen.
Iwe ni mwanamke iwe ni mwanamume, inauendewa yote. Amen. Usiachie nguvu zako zikaenda. Alafu wana tabia mbaya. Unaweza ona mama anakanya kijana wake, yeye mwenyewe anakifanya. Amen. Yeye anaambia mtoto wake.
Bwana Yesu asifiwe. Anza wewe mama, huyu mtoto afate maadili yako. Amen. Wewe yani, mara leo umeshikwa mkono na mzee mwingine unasema haya alikuwa ananishinikiza. Mara kumekuja mtu unapikiwa chai na huyu ni anko. Amen. Yaani mpaka mtoto anashangalia. Akija kupitia njiani kukutana na anko anasema ah, yule ni anko alikuja kwetu. Akikutana na mwingine anasema anko wa mama. Bwana Yesu asifiwe. Unajua fanya kitu iwe roho yako pia nawe umejikaa. Amen. Sio mzee yuko kumekuja anko mwingine, usimwambie mzee huyo anko ni mkali, ukimwambia na babako atakuchapa. Alafu kuna maanko wengine si lazima wakuje nyumbani. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mama anatoka tu. Alafu anasema anajiandaa, sitaki mtoto wangu nimfundishe vibaya. Hiyo spirit uliyoenda kuichukua unaileta wapi? Utaona mtoto amekaa kwa kiti anajikuna tu, kumbe ile spirit umekuja nayo. Na yeye tayari naye anaanza kuzunguka akili. Anaanza kusema mbona mtoto wangu amebadilika? Wewe nawe si umekuja ukabadilisha hiyo boma. Wakati ulipokuwa unajichunga, huyo mtoto alikuwa hivyo. Wajua afadhali mtoto aingiwe na mapepo, ni rahisi mama uliyesimama ukimwombea atafunguliwa. Lakini wewe mwenyewe ndio pepo, ukimwombea hiyo spirit inaenda huko. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mjihadhari. Jihadhari. Amen. Usifikiri mimi sipitii changamoto. Hata ile kanisa la kule nilikuwa napitia. Wengine walikasirika mpaka wao wenyewe wanapigana kupigana wenyewe kwa wenyewe. Wengine wakakasirika mpaka wakatoka kanisani. Amen. Wakakasirika mpaka wao wanaongea vibaya huko nje, lakini mimi sijibizani na mtu maanake najielewa. Aya. Amen. Wewe kuwa na msimamo katika maisha yako. Kuwa na msimamo. Usiwe mtu wa kuregeregeregeregerenga huku na huku. Upepo ukipiga hivi unageuka, upepo ukipiga hivi unageuka. Alafu wanawake nyinyi kutongozwa ni kweli. Maana nyinyi ni maua. Amen. Kutongozwa ni kweli. Na kila mwanaume wengi sana wale ambao hawana msimamo. Na pengine unacheka na yeye kwa sababu ya masaibu mengine, lakini akili zake anaona hapa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni wewe mwenyewe una msimamo. Vile yule mtu atakukujia. Amen. Na wanaume wengi wale ambao hawana msimamo, usione akikutongoza wewe unafikiri ametongoza wangapi? Kama hakujifunga kule kwa wengine. Yesu peke yake ndiye anaweza kukufunga wewe akatulia. Lakini bibi hawezi. Sasa nikuulize, Yesu anasema usizini. Kuna watu hawazini mpaka sasa hivi. Usifanye usharati. Kuna watu hawafanye usharati. Kwa sababu gani? Wameshindwa kujizuia. Mwili ndio unawakontrol. Kuna watu hata tuko nao hapa, lakini wamepanga laini ya vibinti hivi. Amen. Kuna mzee mwingine nilikuja nikahubiri haya mahubiri, nikamwona ametuliza akili. Sasa yule mzee wa kupenda ndogo ndogo Alipokuja pale akaniambia, najua Mungu akikuonyesha njoo nione uniambie mwenyewe. Sasa huyu naye anakuja na topic gani? Bwana Yesu asifiwe. Kumbe ile roho ako nayo. Hata pale kwa ile nyumba alikuwa akiishi alifukuzwa kwa sababu alikuwa ananyemelea mtoto wa mwenye nyumba. Anamdanganya tu na patia 200. Alafu hao watoto nao siku hizi wanasema wazee wanajua kule. Amen. Kumbe kazi yake mzee ni kuvichukua tu na kuvitumia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa yule mwenye nyumba alipojua akamwambia tunakoseana heshima na mahali tunapofika tutapelekana polisi. Sasa kitu tutafanya itabidi uhame hapo. Amen. Ndugu ya yule msichana akawa anataka kumpiga yule mzee. Nikamwambia wewe toka kwa hiyo nyumba ya watu. Vile mambo yako yashajulikana tayari, hata ukikaa pale watakosa amani na wewe. Na nyinyi mabinti, mbona mnachukuliwa kama shaafu, kama njugu karanga? Kwani nini msijiheshimu? Kwa nini msijiheshimu? Yaani mkienda mkioga, mkijiangalia, mnajiona mmefika mpaka mnaweza kukaa na wazee. Utachakaa haraka wewe. Amen. Shauri yako. Yaani mahubiri wewe apuzie. Lakini siku moja utakuja nitafuta. Amen. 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 Haleluya. Wewe kama una wako baki na wako. Kama huna omba Mungu upewe wako. Haina haja utafute kwa mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa hiyo mafunzo hapo hapo. Kwa hiyo mafunzo yameishia hapo. Kaa chini ujiulize mwenyewe, ujioji mwenyewe, hayo maisha ni yako. Enda uamue kutengeneza maisha yako au uharibu maisha. Lakini habari njema, ukifika kanisani utahubiriwa. Pasta hataenda nawe nyumbani. Pasta unaachana naye hapa. Lakini kile kilichokuhubiria nenda nacho pale nyumbani. Tembea nacho kwa nyumba yenu. Maana Yesu hayuko kanisani tu. Yesu yuko kila mahali unapokwenda. Bwana Yesu asifiwe. Na huyu Yesu ukimwamini atasema na wewe kila mahali unapokwenda. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Usiposikia sauti ya Mungu, shauri yako. Usiposikia, na kitu cha kwanza ukitaka kubarikiwa, tii kile unachoambiwa kwanza. Amen. Sasa tunaenda katika maandiko mengine. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda katika vita sasa. Mwambie mwenzako jitayarishe kwa vita. Mwambie jitayarishe kwa vita. Amen. Mwambie nimeacha, yani pastor ameniambia nimekanyika. Nimekanyika kuanzia leo. Sitakuwa na hiyo roho. Ni roho ya kunipotezea baraka zangu.